Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kaka yetu mkubwa Madaraka tunaye hapa, mwenyeji wetu. Kaka Madaraka, wapungie wenyeji wetu, wageni na wenyeji. Mara zote utamkuta pale. Huwa nasema uwepo yeye na mimi, basi mkoa umetulia. Akisafiri kidogo naona wakati mambo huwa yanayumba yumba, kuna vitu tokea tokea kama mauzauza hivi, lakini akiwepo mambo yanakuwa safi. Hongera sana kaka Madaraka. Asante, upo sasa, nina amani. Asante. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kusema ninawashukuru sana sana viongozi wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania na dayosisi hii ya North Mara Field kwa namna ambavyo wamekuwa wakijipambanua katika kueneza neno la Mungu na kutulea kiroho. Kutulea kiroho wana Mara, na nimekuwa nikisisitiza hili, viongozi wote wa kidini mtusaidie katika safari hii ya kutulea kiroho, kwa sababu nafsi yenye hofu ya Mungu ni nafsi yenye upendo na amani. Ukiwa na upendo na amani, mengine yote unayapata. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Asante.
Hekalu la Suleimani lilikuwa limeharibiwa. Hekalu la Mungu lilikuwa lilishaharibiwa. Sasa Wayahudi au wana wa Israeli wakaenda utumwani. Walipokuwa kule, wakati wanarudi sasa tena kwa msaada wa Wajemi, wakaja wakiwa na kiongozi wao ambaye kama sikosei alikuwa ni Zerubabeli. Zerubabeli kwa wakati ule, wakati wanarudi sasa Yerusalemu, walikuwa wanyonge, maana wamesaidiwa kurudi katika nchi ambayo walipoteza. Sasa wafanye vipi sasa? Wakawa wanatiana moyo, maana kule kulikuwa na kina Ezra, lakini pia kulikuwa na nabii Hagai ambaye sasa wao kwa kukata tamaa walikuwa wanatiana moyo kwamba tufanye vipi ili kujenga hekalu, maana hekalu la kwanza lilikwisha liliharibiwa kabla sasa hawajarudi pale. Kulikuwa na namna nyingi sana ya kukata tamaa. Lakini Zakaria mstari wa 4 fungu la 10 sasa, yeye akawa anawakumbushia, anawaambia tusidharau siku ya mambo madogo, sio kwa fedha wala kwa dhahabu, lakini ni kwa ajili ya nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu akikupa nguvu hata kwa udogo kiasi gani, wewe usiudharau, unaweza ukafanya likawa jambo kubwa. Kwa hiyo sisi wakati tunaanza hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulianza kwa udogo, sio hiki kinachoonekana hapa. Kwanza tulikuwa tunasali katika nyumba ambayo ni nyumba ya tope ambayo imeezekwa tu kwa bati. Lakini tukaanza kwa kununua eneo, tukaenda kwa kuchimba kisima, tukaanza kusomba mawe kwa maana ya viashiria. Lakini baada ya kusomba mawe, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikaa zaidi ya mwaka mzima mpaka hapa pakawa panasafishwa, baadaye panakuwa. Lakini kama walivyosema wachungaji, Mungu alikuwa ameruhusu kwamba lazima tumtengenezee nyumba yake hapa. Kwa hiyo Hagai sasa wakiwa na akina Zakaria, Ezra na wengine wakiwa wanafanya kazi kwa pamoja na kina Zerubabeli, ndio sasa yanakuja yale maneno ya kina Hagai mstari wa kwanza pale 7, ya kwamba tupande milimani, twende milimani tukakate miti, tuje tukatengeneze nyumba ya Mungu. Lakini pia wanaambiwa kwamba ule utukufu wa kwanza, huu utukufu wa pili utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa kwanza. Kwa hiyo wanatiwa moyo kwamba utukufu wa pili huu ambao mnyie mnauona utakuwa mkuu kuliko utukufu wa kwanza. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo sisi tuna furaha sana sana sana. Kwanza kwa shughuli hii kuisha salama ya ujenzi, imechukua muda mrefu. Hicho ni jambo kubwa sana kwetu kwenye maisha yetu. Lakini pili, kuwapa mwaliko na nyie mkafika. Wanaongea na kuna marafiki zangu hapa ambao wamepewa na kadi na marafiki zangu, sio mimi. Kuna watu wamefika hapa, lakini kwa kusikia tu kuna shughuli iko Msati, lakini wametoka Dar es Salaam, wameendesha magari yao mbali sana kule mpaka huku, barabara sio nzuri sana, lakini wametumia muda wao wamefika. Hili ni jambo kubwa kuliko hata kutoa fedha. Tunawashukuru sana sana sana. Kwa hiyo tumepanda milimani, tumekwisha kukata miti, hekalu la Mungu limekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hekalu kukamilika, tukafikiria tukasema, hapana, kazi ya Mungu haiwezi kwenda mbele bila kuwa na afya njema, lakini pia na kuwa na elimu dunia. Sasa elimu dunia lazima tuwe na shule, lakini pia afya zetu kama alivyonisisitiza Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa, lazima ziimarishwe kwa kuwa na sehemu ya watu kwenda kupewa ushauri wa kiafya na kupata tiba. Kwa hiyo tukaona wakati tunakuja kuweka wakfu kanisa, ni vizuri tuwaombe ndugu zangu nyie mje mtusaidie kutusapoti ili tujenge shule ambayo itakuwa inachukua watoto wadogo kwa maana ya nasari pamoja na primary. Lakini shule hii itakuwa inafundisha maadili mema bila kujali wewe ni Msabato au ni Muislamu au ni Mkristo. Kwa hiyo shule hii itakuwa ni shule ya umma. Hapa tunafungua kanisa ambalo wanaoabudu pale wengi wao ni Wasabato. Lakini tukiwa na hospitali, sio hospitali ya Wasabato, ile imesajiliwa na Wasabato. Hospitali haichagui inamtibu mtu wa dini gani wala wa chama kipi. Kwa hiyo ndio maana nikawaomba kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi utuendeshee changizo ili tuweze kupata fedha ya kujenga zahanati kwa ajili ya kuimarisha hali ya afya, lakini pia na shule. Na malengo yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, Ni kwamba tujenge shule ya kuanzia zahanati mpaka kidato cha sita. Shule ya kuanzia nasari mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo hili tunaolifanya leo, kama Mungu akitusaidia tukapata fedha ambayo itatosheleza kujenga zahanati, lakini pia tutajenga na ile primary. Kile kitakachosalia tutaanza msingi wa kujenga sekondari kwa ajili ya watoto wetu, shule ya Kisabato, lakini ambayo itakuwa ni sekondari form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutakuwa tumeleta nuru kwa Watanzania wote, kwa sababu hiyo haibagui. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nakukaribisha sana hapa kwetu. Mambo mengine wewe mwenyewe, kwa kuwa ni wewe ndo mgeni rasmi, sisi tutakuachia uende utakavyoona. Baada ya kuyasema hayo, naomba nikukaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi. Karibu sana.
Kama yeye mwenyewe alivyosimulia hapa. Ametoa simulizi moja ya hakika na ya ukweli. Tumeahirisha zoezi hili takriban mara mbili. Kwangu ni heshima kubwa sana. Hata sikuwahi kufikiria nitapata heshima ya namna hii. Asante sana Daktari Rhimo Nyansaho. Lakini hapo hapo, kabla sijaendelea, baada ya shukrani hizo, nitumie fursa hii kukupongeza sana. Umepongezwa hapa na kila aliyepata nafasi ya kusema. Ukweli kazi uliyoifanya ni kazi kubwa na ya kupigiwa mfano. Hongera sana Dr. Rhimo Nyansaho. Na hapa ndio maana nilisema watu wa Mara mnaye mtu wa kujivunia. Huyu Dr. Rhimo wakati ananialika, amenialika kwa upendo, na hii ilikuwa ni riziki yangu mimi, na ndio maana leo niko hapa. Nakushukuru sana. Waswahili wana maneno wanasema, isiyo riziki hailiki. Sasa hii ilikuwa ni riziki yangu mimi, lakini huyu ni mtu wa mkakati. Ndio maana ninawarudia kusema kwa mara ya tatu, kwa nini nasema watu wa Mara mna bahati kubwa. Yeye amegundua ya kwamba hapa Mara kwa saa hizi kilio kikubwa ni barabara. Akapiga kila hesabu, anafanya fanyaje ili mradi aweze kukonga nyoyo, lakini vile vile aweze kuwasaidia ndugu zake, kwa sababu ya urafiki mwema alionao na sisi wenzake. Akaamua kwa makusudi kusema, waziri wa ujenzi, wewe bwana njoo ndio mgeni wetu rasmi katika tukio lile, ili uweze kuona taabu tunayoipata, changamoto tulionayo. Na mimi niseme ukweli, kwanza nilipokea